Bloggers mbalimbali wa Tanzania pamoja na wale wa nje ya Tanzania wameendelea kuzungumza habari za Vanessa Mdee ambaye anaishi kule nchini Marekani, kwamba ni msanii ambaye anaishi maisha magumu sana, na ukizingatia tu kwamba aliacha muziki lakini pia ni mama wa watoto wawili kwa sasa hivi, lakini swala lake la kuacha muziki ni moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza sana kutokana na kwamba amebaki tu kutegemea kulishwa na mwanaume ambaye ni Rotimi, msanii mkubwa kule nchini Marekani. So ni kitu ambacho kimeendelea kuzungumzwa, mjadala umekuwa mkubwa sana miongoni mwa jamii kutokana na hili ambalo linaendelea. Anazalishwa tu watoto na haonekani kufanya kazi yoyote, na wenyewe wanasema kwamba hana ile peace of mind kutokana na hana cha kwake mwenyewe ambacho anakipambania. Na hivi karibuni Vanessa aliingia kwenye TikTok live yake na kuzungumza na kusema kwamba hajaacha muziki direct na amejipa muda tu ambao anahitaji kupata ili kuweza kulea watoto wake, lakini sio kwamba anaweza kuacha muziki maisha yake yote. Hii pia iliibua hisia za watu wengi sana kusema kwamba Vanessa huenda mwaka ujao akarudi tena kwenye muziki, na masuala ya kimaisha pengine yamemuendea vibaya baada ya kukurupuka kuacha kazi yake ambayo ilikuwa inamuendeshea maisha yake na kwenda kuishi na mwanaume huko nchini Marekani. Hii ni Sports Updates. Bye bye.